Sehemu wanaita Mwafaka Bar. Hii bwana, hii ni Mbezi Beach. Hapa nipo na mwenyewe kwa majina mimi simfahamu, lakini nimeweza kumkuta hapa na nikataka kuweza kuzungumza naye. Kwa wale vijana ambao mnashangaa kwamba eti kwa nini mwanaume anasuka nywele, kwa nini mwanaume anashika nywele za kike, why asiende saluni asifungue saluni ya kiume? Eh bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jacob Faustin maarufu kama Ryan Beauty Salon.
Okay.
Ndio.
Bwana Jacob, una muda gani kwenye hii kazi?
Na miaka 3 almost. Ya, na miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Hii si nani ya kike?
Ndio, ni saluni ya kike ndio.
Sasa kuna mtu atajiuliza inakuwaje mtoto wa kiume au bwana rijali kama wewe unakwenda kufungua saluni ya kike? Huu ni mshangao kwa wale wote ambao wanafikiria uelewa tofauti. Sasa hii imekaeje?
Kwangu binafsi kikubwa ni pesa.
Okay.
Kikubwa ni pesa ndio kitu ambacho na focus nacho. Sijali watu wanasema nini, kikubwa naangalia naingiza nini, naingiza hela.
Yes.
Kwa sababu leo hii kijana utakaa huko mtaani, ajira sasa hivi zimekuwa ni ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo usipotumia akili yako mwenyewe kujiajiri ukawa unaondafia maneno ya watu kwamba kusema kwamba sijui unafanya kazi ya kike, bro, hilo mimi sijali yani.
Okay.
Kikubwa naishi maisha yangu. Kikubwa naishi maisha yangu.
Sawa. Sasa mimi nina maswali machache juu yako. Swali la kwanza nataka kufahamu kwamba changamoto, unajua changamoto kila kazi ipo. Umeelewa?
Ndio.
Sasa wewe challenge kubwa sana katika kutoka mwanzo ambao umeanza kuweza kufanya hii kazi, changamoto gani ambayo wewe sasa hivi umeivuka au let's say huwezi kuisahau katika maisha yako kabla hujaanza kufanya hii kazi, au ulifikiria nini hasa?
Da, changamoto zipo brother, changamoto zipo nyingi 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 nyingi. Sometimes watu wanasema kwamba unafanya kazi ya kike, watu wanakuona namna gani vipi, lakini changamoto zipo ni nyingi. Sometimes labda kama hivi hapa mimi sasa hivi sina saluni ambayo ni ya kwangu, nafanya zile kuwafuata wateja majumbani. Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hauna official place au jina lako liko vipi sasa? Maana umeniambia wewe una tayari jina ulotaja ni kama brand ambayo iko sehemu fulani. Hapo vipi?
Official place ipo, ila sasa kutokana na watu sasa hivi wanapenda kufuatwa majumbani, kwa hiyo ndo maana natumia hii fursa pia kuwafuata watu majumbani. Official place ipo, ipo hapo Mbezi Jogoo hapo.
Mbezi Jogoo.
Ndio.
Okay. Sasa na gharama imekuwaje? Kwa sababu bwana kufungua saluni kwanza inabidi ujipange. Saluni ya kike bwana ni gharama kubwa. Unaona kama dada mzuri kama huyo nywele zenyewe aliziweka inaonekana za 50,000, si ni za bei gani hizo?
Nywele za bei gani sana?
Okay.
Nywele kama hii hapa hii 150,000, ambacho kila kitu ni kwangu. Ila kama nikimpata mteja nyumbani ni 170,000. Kwa hiyo ni yeye sasa anaweza kuafford wapi? Either aje saluni, either tumpate nyumbani kwake. Ni yeye mwenyewe anakuwa na machaguo yake.
I say kwamba pesa, yani gharama yake ya hizo nywele mimi kwanza ndo nashangaa. Kwa sababu ni gharama kubwa. Yaani nywele, just imagine. Kikweli bwana watoto wa kike kumbe wanagharamiwa. Hasa hapo ndo nakuja kufahamu sasa. Ehe, na nataka kufahamu sasa kwamba mtoto mdogo labda sasa kuna mabinti wadogo wadogo kama hao wanaocheza hapo, akija labda kufuata nywele inakuwa kiasi gani bwana, analipia kiasi gani cha pesa, anakuja unamtengeneza hizo nywele style yake?
Ya, watoto tena ndo watakiwa walipe zaidi kwa sababu muda mwingi watoto wanakuwa ni wasumbufu sana kwenye kuwasuka.
Okay.
Ya, Sipendi usumbufu.
Wewe hupendi usumbufu?
Watoto wanasumbua sana, uanze kumchekesha mpaka kubali ndo asuke yani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana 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 sana. At least hivi mtu mzima anakaa anatulia, kwa hiyo kwa watoto inakuwa ni changamoto vibaya. Wazazi tu wanajiongeza muda mwingine, wakiwaleta watoto zao pia wanajiongeza, tunateseka sana.
Ase, sasa mimi nataka najiuliza kitu kimoja. Hii ni nywele aina gani? Kwa sababu hapa na yani kwamba umeitengeneza mwenyewe au hii imetoka wapi?
Hii hapa hii ni bone straight human hair.
Okay.
Ambayo mtu ukisuka unaweza kukaa nayo kwanza almost miezi 3 na kuendelea. Ni wewe tu uamue kuchoka kutoa tu kichwani kwako, lakini kitu ambacho kinakaa kwa muda mrefu sana kichwani. Yeah.
Huu ni mshangao. Eh bwana, huyu anaitwa Jacob na nimeweza kuangalia hapa the way anamtengeneza huyu dada mpaka nimejisikia aibu. Kuna dada mmoja ishaniambia mimi kwanza kunigharamia kwenye uwezi. Nywele yangu wenyewe nasuka kwa 150,000. Mimi nikajiuliza 150,000 kichwani. How come man?
Eh bwana, hongera sana.
Asante sana. Cha mwisho tu cha kuambia Tanzania, wanaume wenzangu, wape wanawake wao hela bwana, wasuke bwana. Hamna kitu kizuri kama mwanamke wako akiwa anapendeza. Yeah, Kabisa.
Mwanamke ni matunzo. Kwanza mimi hapa nimeweza kumshangaa sana huyu dada hapa. Kwanza ni mzuri, ana rangi nzuri sana. Na hata hiyo nywele umemsuka, sidhani kama kuna mwanaume ambaye hawezi kumpigia mluzi. Dada, hongera sana. Bwana, hapa ni Mwafaka Bar, eneo machachari kabisa, limechangamka sana. Na hii saluni ambayo naisema iko sehemu anaita wapi?
Mbezi Beach Jogoo, karibu na Afrikana.
Okay. Mbezi Beach Jogoo Afrikana utamkuta bwana Jacob. Mtazamaji atajiuliza, mimi nataka ni mtu wa kukaa kwenye mitandao tu. Sasa nampataje huyu mwamba?
Naweza akanipigia simu yangu kwa 0788514445.
Rudia tena.
0688514445.
So una platform yoyote au linki labda TikTok, una Instagram, sababu Instagram ndo market yenyewe, yani ndo soko lenyewe. Sasa Instagram ni jina gani ambalo mtu atataka kutafuta akakupata huko?
Instagram natumia Ryan Beauty Salon na TikTok pia natumia hiyo Ryan Beauty Salon. Kwa hiyo mtu akisearch tu sana sana ni TikTok ndo na post sana, kwa sababu nimegundua watu wengi wako TikTok sana siku hizi.
Hongera sana mwana.
Asante.
Mimi mwenyewe nimeanza kukutamania. Bwana, asante sana. Hii ni The Expression kutoka hapa Mbezi Beach, Xmation Media. Tulikuwa leo kwenye Local Stories. Asante sana. Naitwa Ian Juma, The X Visual. Ciao.